Na leo tutasema kifupi sana ili tukae kwenye maombi. Amen. Tunajifunza somo linalosema sadaka zilizotolewa kinyume na utaratibu wa Mungu zinatengeneza mfumo wa maisha kwa wale waliotoa kulingana na yeye aliyeitoa hiyo sadaka. Kwa hiyo sadaka inapotolewa kinyume na utaratibu wa Mungu, ikitolewa na utaratibu wa Mungu itakuletea mfumo wa Mungu. Ikitolewa kinyume na utaratibu wa Mungu itakuletea mfumo wa yule ambaye umempelekea ile sadaka. Kwa hiyo sadaka inamuongoza mtu, na nikwambia sadaka Mungu akiitazama anaona moyo. Maana sadaka ni tikio la ndani. Kwa hiyo sadaka haishughuliki sana maisha ya nje, inashughulika maisha ya ndani. Ndani pakifanikiwa, nje panafanikiwa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ndani pakifanikiwa, nje panafanikiwa. Na asubuhi tukasema Mungu anachokihitaji kwetu ni sisi tuweze kustawi katika kila tunalolifanya. Ndio lengo la Mungu tu. Mungu hatamani kuona mtu akilia shida. Hatamani mtu akiwa mtu ambaye kila saa ni wa majonzi, kila saa ni wa masononeko. Mungu anachotamani ni aone tukisema tunashinda na zaidi ya kushinda, tunavuka, tunasonga viwango vingine. Anatamani tuone tukikiri ushindi daima, lakini aone tukiwa huo ushindi tukiukiri bado tuna haki na tunaonyesha kwamba tunacho hicho tunachokikiri. Sijui unanielewa ninachokisema. Kwa hiyo ni Mungu anatamani watu wafanikiwe. Kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili. Na Mungu anasema hivi. Waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari wa pili. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kama vile roho yako ifanikiwavyo. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 16. Wakorinto wa kwanza mlango wa 16 mstari wa 9. Wakorinto wa kwanza 16:9 anasema hivi: kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kwa maana nimefunguliwa mlango mkubwa wa kufaa sana, na wako wengi wanipingao. Kumbukumbu la Torati 28. Turudi pale tulipotoka. 28, Kumbukumbu la Torati 28. Ili ninapofafanua tufafanue kwa pamoja. Torati 28. Anasema hivi: itakuwa mlango mstari wa kwanza 28 kuanzia mstari wa kwanza. Itakuwa utakaposikia sauti kuyafanya maagizo yake yote akuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa. Maana yake mlango mpana ya dunia, mlango mpana ufao sana. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utafanikiwa mjini, utafanikiwa mashambani, utabarikiwa uzao wa tumbo lako na uzao wa nchi yako na uzao wa wanyama wako na maungio ya ng'ombe wako na wadogo wa kondoo zako. Litabarikiwa kapu lako na chombo chako cha kukandia unga. Utabarikiwa uingiako, utabarikiwa utokapo. Mpenzi, naomba ufanikiwe na uwe na afya kama vile roho yako ifanikiwavyo. Ndivyo Mungu anavyotaka. Hapa kwenye Wakorinto anasema hivi, nimefunguliwa mlango mpana sana wa kufaa sana, maana yake mzuri, lakini wako wanipingao. Mlango huo ni wapi? Huo mlango anaongea kwenye Kumbukumbu la Torati kwamba si ndani ya mipaka, mpaka nje ya mipaka kwa mataifa, si kwenye ufugaji na mashambani, huo mlango upo. Si mashambani tu, kwenye biashara huo mlango upo. Sio kwenye biashara tu, kwenye kila hatua Kusimamisha baraka ya kwako. Tuko sawa sawa? Maadamu tumekaa sawa sawa na mpango wa Mungu, haijalishi utatupwa nyika gani. Kama ardhi yako inakutambua na umekaa sawa sawa na mpango wa Mungu, baraka zitakufuata hata kama kwenye nchi ya ugeni, kama ilivyomfuata Yusufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo useme baraka iko tu kwa Yakobo. Kama Yakobo hakutaki, kama ndugu za Yakobo hawakutaki na ndugu zako hawakutaki, hata huko huko unakouzwa utumwani, Mungu anaamuru hizo baraka na mlango ukufaao sana ukufuate, ili watu wajue kwamba wewe si wa kawaida. Kwenye mazingira yote lazima utastawi tu, haijalishi ni kipindi gani au ni nyakati gani. Mungu anapokusimamisha kwenye agano lake, na wewe ukajua kwamba umesimamishwa kwenye hilo agano, ukasema niko tayari Bwana, haijalishi watakupanga majira gani na nyakati gani na mahali gani, huko huko unakokwenda neema ya Mungu inakufuatilia nyuma. Tuko sawa sawa? Kinachotegemea ni mahusiano yako na Mungu, na ardhi yako inamtambua nani? Maana unapokanyaga na naye anakwenda na wewe, unasema huyu ni mbarikiwa, huyu ni mbarikiwa, huyu ni mbarikiwa. Ardhi usizuie kwa ajili yake. Huyu ni mbarikiwa, anapaswa kulishwa, anapaswa kula. Tuko sawa sawa? Ardhi yako. Kwa ni vizuri sana ujue wewe sio mtu wa kawaida. Usikae kwa mashaka, maana umepewa nafasi kubwa na Mungu ya kufanikiwa. Ila sitashughulikia hawa wanaokupinga, maana umeshashughulikia madhabahu, ni sawa sawa. Sasa shughulikia na ardhi ya kwako iliyosemeshwa, shughulikia na viapo vya kwako vilivyosemeshwa. Unajua, kuja kuambia kitu mtu wa Mungu, niliwaambia hivi, shetani anajua Biblia, alikaa kwa Mungu, alikuwa mwimba sifa. Kwa hiyo huwezi kumwambia shetani kitu, anaelewa kila kitu. Na nikwambia hivi, shetani na Mungu hawana ugomvi. Ugomvi wao ni mmoja tu. Mungu anataka watu waende mbinguni, shetani anataka watu waende jehanamu. Huo ndio ugomvi wakati ya Mungu na shetani, lakini kwenye kuzungumza wanazungumza pamoja, maana ni kiumbe cha Mungu, kimeumbwa na Mungu. Unaelewa ninachosema? Bwana Yesu asifiwe. Shetani ameumbwa na Mungu. Kasome Biblia yako. Kwa hiyo shetani hana vita na Mungu, hana vita kabisa. Wakifika mbele za Mungu anaongea, anatoa kilicho cha kwake, maana Mungu ni wa haki. Kwa hiyo akimwambia Mungu, wewe umeniumba, hata kama mimi ni mwasi, lakini na haki zangu kama mtoto wa kwako. Mungu anampa haki zake kama mtoto wa kwake. Unaelewa ninachokisema? Ni sawa na mama amezaa mtoto akawa jambazi. Hivi utamtupa kwa sababu si wa kwako? Ni wa kwako tu, hata kama ni jambazi. Uchungu uko pale pale. Kasome kitabu cha Ayubu utanielewa ninachokisema. Ayubu, wana wa Mungu walivyojidhihirisha mbele za Mungu, shetani naye alienda katikati yao. Ayubu, ngoja nisome, unajua mtumishi anasema nini? Nataka ili ujue kwamba hivi unaweza ukapigwa na ukapigwa na ukapigwa na ukachanganyikiwa na una Yesu na ukifa unaenda mbinguni. Yaani unapigwa na Yesu wako na unapigwa na Yesu naye unapigwa, unakufa na Yesu wako, lakini umepigwa na shetani. Si Yesu amekupiga, shetani. Kwa sababu anatafuta kitu cha kukupigia. Basi. Na akikitafuta anamwambia Mungu kabisa, sikiliza Mungu, huyu ni kweli lakini ni wa kwako kabisa. Lakini hebu jiulize moyo wake uko wapi? Au jiulize hiki alichokifanya ni sawa sawa, anapaswa wewe unilinde nisimpige? Mungu anasema ni sawa sawa, mtandike tu, lakini usiguse moyo wake, maana huo moyo unanijua mimi. Kwa hiyo unacharazwa mwili, unachanika chanika, yani unatembea kama kipepeo. Unajua kipepeo? Yaani huna mtazamo, yani akili inayumba yumba, maana huelewi kwamba unaenda kushoto, maisha yanakutandika. Na Yesu naye, Bwana Yesu asifiwe. Yaani anataka kusema amen, umeshachanganyikiwa. Amen. Unacharazwa na Yesu naye. Ametafuta nini? Ametafuta pindo tu kidogo. Kaisome Biblia utanielewa. Ayubu anasema hivi, Ayubu 1 mstari wa 6 anasema hivi, ilikuwa siku moja ambao hao wana wa Mungu Yao. Mstari wa 7, sikiliza. Bwana akamuuliza Shetani, Bwana yani Mungu akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, natoka katika kuzunguka kuzunguka duniani na katika kutembea huku na huku humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Bwana na kuepukana na uovu. Angalia shetani anavyomjibu Mungu. Ndipo shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo? Kazi za mikono yake ukazibarikia, nayo mali yake umeiongeza katika nchi. Mstari wa 11. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaangushe hayo yote aliyo nayo, naye atakukufuru mbele ya uso wa Bwana. Sikia mstari wa 12. Bwana akamwambia Shetani, tazama yote aliyo nayo yamo katika uwezo wako, lakini usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele za uso wa Bwana. Swali, Shetani angekuwa na ugomvi na Mungu angezungumza namna hiyo? Tuko sawa sawa? Shetani wangekuwa na ugomvi na Mungu angezungumza namna hiyo? Wanaulizana hao. Kwa lazima ujue Shetani anafanya kazi yake kisheria upande wake, na Mungu anafanya kazi yake kisheria upande wake. Na ndio maana kifo cha msalaba kilitokea, kwa sababu ilikuwa ni sheria, ili umnyang'anye shetani ufunguo za kuzimu, msalaba. Sheria ilisimama na Yesu alienda msalabani akapata aibu ili tu amnyang'anye sheria na umiliki shetani wa hawa watu alikuwa anawamiliki. Angeweza kukemea tu pepo shindwa, lakini ilikuwa haiwezekani kukemea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo shetani anachokifanya kwako, anatafuta kitu kimoja tu. Kimoja. Sijui. Okay, ngoja nijaribu. Tunaenda kuomba. Leo nimesema jioni sitafundisha, tunataka tuombe. Ngoja nijaribu kama Roho Mtakatifu ananikumbusha andiko hilo utakaloliona. Oh, Roho Mtakatifu nikumbushe. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 5 mstari wa 5. Sasa ukitaka kupata kwa nini amesema hivi, utaanzia mstari wa kwanza, lakini nitasema mstari wa 5 na wa 7. Lakini ukitaka kupata kwa nini amesema hivyo, anza kusoma mstari wa kwanza. Anasema hivi: kumtolea shetani mtu huyu ili mwili uadhibiwe, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Kujisifu kwenu si kuzuri. Hamjui kwamba chachu kidogo huchachusha donge zima? Lakini nataka mstari huu hivi: kumtolea shetani mtu huyu, koma, ili mwili uadhibiwe, koma, ili na roho iokolewe katika siku ya Bwana Yesu. Kumtolea huyu mtu. Yaani hawa ni watumishi wamekaa wanamwombea mtu, mtu afunguki. Wanaomba, vita ni vikali. Wanaomba, vita ni vikali. Wakapatana kwamba sasa wamekaa kikao watumishi, maana wamekwama kuomba. Sasa sikilizeni, tuombe hivi, tuombee moyo wake toba, ili akifa aende wapi? Lakini mwili wake tuache tu shetani auvuruge anavyotaka. Kwa nini shetani auvuruge anavyotaka? Shetani alikuwa na uhalali na huo mwili wa huyu mtu. Na ndio anachosema hapo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Shetani ana uhalali, na akiwa na uhalali humsogeze kwa mambo ya kukemea. Shindwa pepo, atakuvuruga. Hakemewi. Lazima atafute kanuni za kutoka kitaratibu, tena umhoji Mungu kwamba hapa Mungu natoka tokaje hapa? Maana fikiri kama Mungu yeye amefuata sheria ya kifo cha msalaba, alishindwa nini Mungu kutoka mbinguni aje amnyang'anye shetani amwambie na Sema ni nini nimekuumba, leta. Mapatano yalikuwa hivi, Adamu akae kwenye mstari wa Mungu, Adamu atii sauti ya Mungu ili aonyeshe utii wake kwa Mungu. Akisikia sauti nyingine, maana ameonyesha utii kwa hiyo sauti. Na aliposikia sauti hiyo akaonyesha utii kwa hiyo sauti, huyu aliyesikiwa akawa na mamlaka ya kutawala mahali alipopewa Adamu kutawala. Akachukua nafasi ya yule wa kwanza alikuwa anatakiwa atawale. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo kosa la Adamu ni kusikia sauti. Maana shetani alichowaambia ilikuwa si uongo, ilikuwa ni kweli. Kwamba ukila utafanana na Mungu, ni kweli kabisa, hajamdanganya. Kasome Biblia yako. Shetani hakuongea uongo pale kabisa, aliongea vitu vilivyo kweli kabisa. Na akamwambia hakika ukila, hakika utafanana kama Mungu, utajua mema na mabaya. Na ni kweli walijua mema na mabaya. Na Mungu alijua kwamba kila kujua mema na mabaya, kasome. Lakini kilichokuwa kinapimwa pale ni si kwamba ni kula, alikuwa anatakiwa aonyeshe utii wake kwa aliyemweka. Alipovunja utii wake, alihama kutoka eneo moja kwenda eneo lingine la utawala mwingine, akatawaliwa kihalali na huyu mtu mwingine. Kama ulivyokuwa ulivyokosa utii na wewe ukatawaliwa na agano lingine. Kwa shetani anatafuta kitu kidogo tu cha kukupigia. Kama ni kwenye ndoa, anatafuta nguvu ya ndoa imetoka wapi? Ni kwa Yesu, ni kwenye asili. Anakamatia hiyo asili, anakucharaza. Kama alisema siku ya 8 watoto wote madhabahuni, alafu hawajaletwa kwako, anasema okay, Mungu alisema, anaenda na Biblia anampekulia, alisema siku ya 8 ni watoto waletwe madhabahuni. Mama huyu na familia hayajaleta mtoto siku ya 8, na haki ya kumcharaza huyu mtoto. Mungu anamwambia mcharaze. Maana Mungu si kigeugeu wala hana maneno mawili kusema uongo. Kwa hiyo mtoto anacharaza kisawasawa kwa sababu tu hajafuatwa kanuni ya kibiblia. Tuko sawa sawa? Tunaelewana watu wa Mungu? Mtoto anashughulikiwa kisawasawa, unaomba huku na huku. Shetani anasikia kwamba siku ya 8 hakuletwa, alipelekwa sehemu fulani, kwa hiyo anacharaza, unaombewa kila mahali. Mtoto ni kikozi tu akipumui, pa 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 pa, mwezi mwezi pa pa, yaani hana utulivu, ni mwezi hospitali, pa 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 pa, akitulia kidogo hospitali. Mtoto, yaani mtoto hata jasho likitoka linanuka tu dawa. Nini anachotafuta? Anaangalia mtoto alianzia wapi, maombi yao yalikuwa yaliombewa wapi. Mimi kule kwangu tu sijui, lakini samahani, kule kwangu nimepiga marufuku vijana kuoana kwenda honeymoon. Nimepiga marufuku, nikamwambia marufuku honeymoon kwenu, nyumbani kwenu, hata kama hamna kitanda kaleni chini. Huwezi kuanzisha agano la ndoa ukaanzisha nyumba za wageni, alafu fikiri ndoa itakaa na amani. Sahau. Kasoma Biblia yako. Mko hapo vijana, mtaoa, kaeni kwenu. Mtu amejenga nyumba yake na taratibu zake kibao na sadaka ametoa, akienda arudi tena kesho. Hata unaenda kununua jeneza unaambiwa karibu tena mgeni, karibu tena mteja. Unaenda kununua jeneza la kwenda kuzikia, unaambiwa karibu tena. Niliwaambia shindwa sirudi tena. Niliwaambia hivyo, nilikuwa nanunua majeneza ya kaka zangu. Naambiwa karibu tena. Ujue na unatoa sadaka ya zaka ili Mungu aletee wateja. Unafikiri anayetegemea kwenda ni nani? Hivi ushaelewa kwamba nao wanaomba na wanatoa sadaka za zaka? Unafikiri anatoa sadaka apate mteja nani? Si mtu afe. Kwa kila mtu karibu tena. Karibu tena. Lazima ujifunze kwa viwango vikubwa kuelewa kusudi na mpango wa nani? Wa Mungu juu ya maisha yako. Unafunga ndoa kanisani, unaenda kubeba ukahaba kwenye viunga vya watu wengine. Unaenda kubeba historia iliyosemwa na mtu mwingine. Unakaa wiki au unakaa siku tatu, mkirudi tayari kila kamoja kamebeba roho ya uzinzi. Maana zile nyumba ni Ni mahususi kwa kazi fulani. Baba amebeba ya kwake, mama ya kwake. Wanakutana barabarani, nafikiri kinatokea. Maana wameanzia mahali fulani. Wanapoanzia mahali fulani, shetani anapata uhalali kwamba wameona agano la kwanza ni upande wa kwangu. Kwa hiyo nashika tumbo la uzazi, nashika na viuno vya baba, watakaowazaa ni wa upande wangu. Cheki wanaozaliwa baada ya baba na mama wanafanana na tabia gani na roho gani? Kwa nini wanafanana hivyo? Walianzia ibada yao wapi? Kwa Yesu au kwa shetani? Mimi sijui nasema ni nani. Ile ni ibada ulianzia wapi? Kanisani au nje ya kanisa? Kama ulianzia kanisani ulimalizia wapi? Kanisani au? Mwenye sikio na asikie, ambaye roho ayaambia makanisa. Mimi sijui kwa nini nasema haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu anapokupa neema, rejea nyumbani kwako. Peleka huo upako na hiyo neema pale. Yesu ndio nimesema. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo Mungu anatamani wewe mtu wa Mungu ufanikiwe sana kiroho na kimwili. Hatamani ukwame popote. Na mlango wa mafanikio amekupa uko wazi. Na njia za mafanikio amekupa ziko wazi. Na ardhi yako imesemeshwa kabisa kwamba una haki ya kula, una haki ya kunywa, una haki ya kupewa amani. Imesemeshwa na juu. Kinachozuia nini? Ushahidi na uhalali wa shetani juu ya maisha yako. Wewe jikague kama bado una mfano wa Mungu ndani yako. Jikague tu. Bwana Yesu asifiwe. Jikague. Utaelewa. Ukisoma Biblia inasema usichanje chale yoyote ndani ya mwili wako. Mimi ndimi Bwana. Yaani ile kuchanjwa namna hii. Sasa nani amepita salama? Ni wachache sana. Maana hata mimi nilipita huko huko kachanjwa. Kazi ndio wewe. Na nilipomjua Mungu, Mungu akaniambia hauko salama. Nakumbuka siku moja nikafanya huduma, nikakemea mapepo, nikakemea mapepo, nikakemea mapepo. Nikakemea sawa sawa, yakatoka. Usiku nimelala. Nikaota. Yale mapepo niliyoyakemea yalikuja kunivaa. Kwa nikawa napambana nayo usiku. Pepo moja likanyanyua panga, likanipiga kwa. Asubuhi nikiamka hapa pana damu mbichi. Kuna wakupingao wengi, kuna kina Sanbalati wako mbele yako, kina Tobia wako mbele yako, wanahakikisha upige hatua. Tafuta uso wa Mungu, mwambie Mungu, tangulia mbele yangu, sawazisha mapito, tengeneza njia, peke yangu siwezi. Fanya kitu pasipo na kitu, fanya njia pasipo na njia. Unapomtanguliza Mungu ataondoa hicho kizuizi, utavuka salama. Watu ni wavivu wa kuomba, wanataka kuombewa, mengine hayakufa, mengine si ya kuombewa. Wapendwa, kanisa limekuwa kama walemavu, wanataka waombewe kila dakika, pokea, pokea. Niliwaambia hiyo utaota kipara. Maana akija Julius mkono pokea, akija nabii na mtume pokea, akija na nana na pokea. Mwingine sio unapokea tu, kuna vingine havipokelewi. Hata Yesu amesema mengine haiwezekani mpendwa, kufunga na kuomba. Panua mahali pa hema yako. Usikubali kubaki kama hapo ulipo. Kutoka tuingie kwenye maombi. Naona kama muda umekimbia sana. Roho Mtakatifu nisaidie. Kwa hiyo tukupe mstari, andika Kutoka 34 mstari wa 24 mpaka 28. Alafu andika Isaya 54 2 mpaka 5. Tutasoma Isaya, sio Isaya, sio Isaya. Alafu tuingie kwenye maombi. Tamani kuomba, tafuta maombi. Tesa huo mwili wa kufunga. Ukitaka kutoka mahali, tafuta nguvu za maombi. Tafuta kujitenga na uso wa Mungu. Nyumba zetu zimekuwa nyumba za hatari, hazina amani.
Ni za vilio, ni za maneno magumu. Mtoto akiamka hivi ni balaa, baba akirudi huko balaa, mama akigeukia hapa balaa, jirani akija balaa. Mtu hana utulivu Januari mpaka Desemba. Isaya 54 mstari wa pili. Isaya 54 mstari wa pili anasema hivi: panua mahali pa hema yako na kuyatandaza mapazia ya maskani yako, usiwakataze, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako. Anayepanua hema ni wewe mwenyewe, anayepanua fursa ya mafanikio ni wewe mwenyewe, sio mtumishi. Mtumishi anakupa njia, anakupa ufunuo, wewe unasimama kusema kwa kweli hili neno la kwangu. Kama ni la kwangu, nenda nalo kazini, litume kazini, maana halitaenda bure, litazaa tu matunda. Haijalishi wewe ni dhaifu kiwango gani, Mungu sio dhaifu, na neno la Mungu sio ni dhaifu, li hai, likali, ni upanga ukatao kuwili, ni rungu ivunjavunjayo. Kama huwezi kuomba, chukua Isaya 54, litume kazini. Isaya 54, tuma kwenye biashara. Isaya 54, tuma mahali fulani, likienda linapombua, linaangamiza, linajenga ufalme wa Mungu, unapenya kupitia neno la Bwana. Si lazima useme unaweza kuomba, hata kama huwezi kuomba, liko neno la Bwana lenye nguvu. Simama kwenye mpango wako sawa sawa, litume neno hilo kazini. Unanisikia ninachokisema? Bwana Yesu asifiwe. Petro walishindwa, walikosa samaki usiku kucha. Yesu aliwaambiaje? Katokeni nyavu zenu kilindi. Petro akamwambia Yesu, sikiliza Bwana, tufanye kazi ya kuchosha usiku kucha hatujapata kitu, lakini kwa neno lako nitaweka. Kwa neno la Mungu walivua samaki wakashindwa kuzibeba. Nikutie moyo mtu wa Mungu, usiogope ulipo, usiogope ulikozuiliwa. Liko neno la Bwana moja tu, akisema hakuna kubadilisha, akilituma linaleta matokeo. Tuma neno kazini, tuma kwenye ndoa, tuma kwenye watesi wako, watapigwa, watapigwa, wataibika. Utasonga mbele kwa sababu neno la Bwana li hai, tena lina nguvu kuliko kila kitu. Kwa usikatae wala usikasirike kwamba siwezi. Neno. Mimi la neno. Wewe ni dhaifu, lakini neno la Mungu sio dhaifu. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Haleluya.
Ponyaji, wewe ni Bwana utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana,
Tunaenda kuomba. Natamani ukung'ute kila kizuizi cha adui ndani ya mwili wako na ndani ya maisha yako. Tuko sawa sawa? Sema Bwana Yesu ni nguvu yangu. Nasogea madhabahuni pako kwa toba, nisamehe mimi sawa sawa na Zaburi ya 51. Samehe fikra zangu, samehe mawazo yangu, samehe moyo wangu, samehe mwili wangu, samehe ardhi yangu, nisamehe ee Bwana, samehe kizazi changu
Samehe mawazo, samehe moyo wangu, samehe mwili wangu, samehe ardhi yangu, samehe Bwana, samehe kizazi
Changu cha pili, samehe kizazi.
Changu cha pili, samehe kizazi.
Changu cha